Mwili wa Dr. Shogo Mlozi aliyekuwa mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, lakini pia ambaye amewahi kuwa mtendaji mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii aliyefariki dunia Juni 13, 2024 unataraji kupumzishwa Juni 17, 2024 katika eneo la Katesh lilopo katika mkoa wa Manyara. Miongoni mwa watu mbalimbali ambao wamefika hapa ni pamoja na mwandishi wa habari za utalii ambaye amehudumu naye au amefanya naye kazi katika Chuo cha Taifa cha Utalii anayefahamika kwa jina la Doto Kadoshi, ambaye walikuwa wanafanya kazi kwa ukaribu sana. Doto, habari yako?
Salama Godi.
Pole sana kwa msiba.
Asante Godi. Mimi naitwa Doto Kadoshi, ni mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa naandika na eneo la uwekezaji pamoja na biashara. Nimemfahamu marehemu Dr. Shogo Mulozi kupitia kazi yangu hii ya uandishi wa habari na hususan katika eneo hili la habari za utalii. Itakumbuka kwamba kabla ya kuingia kwenye siasa, marehemu Dr. Shogo ndiye aliyekuwa mtendaji mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Na mimi kama mwandishi mwandamizi wa habari hizi za uhifadhi, utalii na mazingira, komponenti hii ya utalii inaingia moja kwa moja kwenye habari ambazo zina kipaumbele katika shughuli zangu za kila siku. Sasa alinifahamu kupitia kazi zangu, alinipigia siku moja akajitambulisha yeye mwenyewe na akaomba tufanye kazi kwa pamoja. Na mimi sikuwa na hiana kwa sababu kama mwanahabari hawa ni wateja wetu. Kwa hiyo tulianzia hapo kufanya kazi za utalii akiwa kama mkuu au mtendaji mkuu wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Na chuo hiki ndicho chimbuko la hospitality yote katika utalii. Kwa content nyingi nilikuwa nazipata pale kutoka kwa marehemu, na mara zote nilikuwa nalazimika kusafiri kutoka Arusha kwa sababu mimi nakaa Arusha kwenda Dar es Salaam kufanya kazi za kihabari pale chuoni kama mwana utalii, kama mwandishi wa habari za utalii. Na yako mengi ambayo nilijifunza. Unajua katika kazi zetu hizi kuna take homes nyingi. Kwa Dr. Shogo mimi nimejifunza mengi. Ni source ambaye ulikuwa ukimfanyia interview leo, baada ya hiyo interview unatoka na maarifa mapya. Kwa hiyo ukiona amekuita kwenye kazi yake, ukiona amekuengage kwenye tukio lake, unajua mbali na yote yaliyopo nyuma ya ile habari, lakini kujifunza kulikuwa ni kwingi zaidi. Alikuwa ni mcheshi, lakini alikuwa flexible. Sisi waandishi wa habari tuna mambo yetu. Wakati mwingine kiongozi au source anaweza kama amepanga jambo lake kwenda kwa staili fulani, lakini na wewe kwa taaluma yako sasa kama mwanahabari unaweza ukamrekebisha au ukamuongezea nyama fulani katika yeye alivyokuwa amepanga. Daktari huyu wa PhD, lakini alikuwa msikivu, anasikia, anasema Kadoshi, kwa taaluma yako hapa nakubaliana na mnakwenda na habari mnaiboresha. Nisiongee sana, lakini niseme tu wa Tanzania, East Africa, lakini na familia ya wadau wa sekta ya utalii imepata pigo kubwa, kwa maana tu ya kwamba alikuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa, mwenye uthubutu, lakini alikuwa anaamini kwa kile ambacho anakiamini. Alikuwa arudi nyuma hata kidogo katika mambo mengi ya kusukuma sekta ya utalii. Na alikuwa na ushawishi vile vile, alikuwa na nguvu kubwa ya ushawishi kwa kujenga hoja. Itoshe tu kusema hivyo kwa sasa.